Wanaenda anakaa tu pale, wanakuwa wanatazama eneo la chini jinsi kasi ya maji inavyokwenda kwa muda wote. Kwa hiyo ni eneo ambalo sana hata sasa yaani wakati kiongozi wa wageni mfano wageni ukizidiwa sana labda utatumia sio ni vizuri ni ila nao yaani usanii ni mwingi sana. Endea anakupa au kutafiti kwa mtu ambaye anasema nimetumia ya huyu imenisaidia. Wapo ambao hawana makazi wanakuja kwake kwa ajili ya kutafuta makazi, anawapa. Kaskazini. Shuka ataruka mti. Yeah. Unaweza ukajua na hata miti mingi wanaotumia wao, yani miti ambayo tunatumia si binadamu kama dawa, hawali kama chakula. Utaona anaenda nakula kidogo. Kwa hiyo tumeshafikiria kwamba hata wao wanakula kama dawa, kwa sababu sokwe anaugua, lakini unapoona sokwe leo utamuona anaugua, anaenda anakula majani fulani kidogo, baada ya huko huo mti unaitwa Flavia. Sasa ule mti wao wanakula majani, wanakula kidogo tu kama dawa, lakini sisi mizizi yake ni kwa gano kidogo tu, kama tu nachukua ile mizizi tuchemsha kwenye maji tukinywa, inamaliza hata shida kidogo, yani unasikia tumbo limechafuka na uma kwa muda mfupi ile, hutaki kutumia ile dawa kubwa ya yake, umemaliza tatizo. Kama sio sisi hao ni.
Vile vidume. Niseme naam.
Hamna picha. Swali unaona. Elezea wanyama. Wa nyuma ni dume, mtoto na mama kule.
Nianze.
Zao ni wanyama gani?
Hawa ambao tumekutana hapa ni nyani. Na nyani hawa, kuna nyani wa aina nyingi, lakini nyani tulionao katika hifadhi yetu ya Gombe ni nyani wa kijivu. Hawa tunawaita nyani wa kijivu. Kwa hiyo yule anayeonekana pale mwenye rangi ya weusi ni mtoto. Na mtoto hapo yupo karibu na dume, na aliye mbele anayeonekana anatembea sasa ni jike. Kwa mara nyingi sana utakuta dume yuko karibu na jike mwenye mtoto, hasa kwa sababu ya ulinzi sana, na ulinzi hasa kwa sababu ya mtoto. Kwa hiyo mtoto kwa sasa anaonekana na rangi ya weusi, lakini kadiri siku zinavyoendelea kwenda anafikisha hadi miezi mitatu rangi inaanza kubadilika, kijivu inaanza kuja taratibu. Kwa hiyo hiyo rangi pia ni kwa ajili ya utambuzi zaidi, kwamba nyani wote wanapoona mtoto ana weusi, ana rangi ya weusi, kwamba huyo ni mtoto sana, kwa hiyo anahitaji uangalizi kwa namna yoyote. Kwa hiyo kwa chochote kinachotokea, labda kutaka kuchukua mtoto, hasa sokwe mtu ambao wanapendelea sana kula watoto, madume huwa wanajitahidi kwa nguvu zao zote kuweza kuzuia. Lakini kwa kuwa sokwe mtu ana nguvu zaidi ya nyani, basi mara nyingi sana nyani sokwe huwa wanafanikiwa kuchukua mtoto. Ila mara chache nyani nao huwa wanajitahidi, wanatumia nguvu sana na wana uwezo wa kumzuia sokwe mtu asiweze kuchukua mtoto. Kwa hiyo tunaendelea kuona hata katika upande huo huko wa nyuma tumekotoka, wanaendelea kuja ni nyani pia.
Nyani anachukua mimba kwa muda gani?
Nyani mimba yake sana anabeba ujauzito kwa muda wa miezi 4 ndio anakuja kuzaa. Yale nani vizuri.
Naona kama yaani naona ni mnyama tu ambaye
Hapo yuko anavunja zile mbegu kutoka kwenye mchikichi hapo.